Kuna sababu moja kubwa inayowazuia vijana wengi kufanikiwa kifedha, lakini wengi hawaijui. Na la kusikitisha, sababu hiyo sio elimu, sio mtaji, wala sio connection. Ni kitu cha kawaida kabisa, muonekano. Leo nataka nikuoneshe jinsi ambavyo muonekano wako unaweza kuwa kikwazo kikubwa kwenye mafanikio yako. Vijana wengi wanahangaika kutafuta pesa, wanahangaika kutafuta kazi, kuanzisha biashara, lakini mambo bado hayaendi. Unaenda kwenye interview, unapotezewa. Unaongea na mtu wa fursa, hakuchukulii serious. Kwa nini? Kwa sababu kabla hujasema chochote, watu wanakuangalia, na sekunde hizo chache za kuangalia tu huweza kuamua kama utapewa nafasi ama utakataliwa. Cha kushangaza ni kwamba vijana wengi wanatumia gharama kubwa sana kutengeneza muonekano wao wa sasa. Kununua nguo za bei, simu za bei, viatu vya gharama, perfume kali, lakini hawatumii hata asilimia ndogo ya fedha hizo kutengeneza maisha yao ya baadaye. Hakuna uwekezaji, maarifa mapya wala mipango. Ni kama wanapaka rangi nyumba ambayo imekwisha kuanguka. Muonekano mzuri sio kuvaa vitu vya gharama, ila ni kuvaa kwa heshima. Unavaa safi, unapendeza, unaongea kwa nidhamu, huku unatembea kwa kujiamini. Muonekano una nguvu ya kuvuta fursa, kisha tabia huweka msingi wa mafanikio. Watu wakiamini unavyoonekana, basi wataamini hata unachokisema. Kama umejifunza kitu leo, usiache kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya video zingine. Mimi ni Mpoki, kazi yangu ni kukuamsha ili uamke.